Kama huko kwa bwana yako naweza itisha watoto wakuja, lakini uzae hapa, uende unateka Mkamba, uende unateka Mjaluo, unateka mwingine Kamkisii, hata naangalia haka nikapia kazi.
My God.
Hapa na uniform na attract watu wote wanakuona. Kama wanakuja kunishika njoo nayo. Lakini ukija toa, kama una koti weka juu. Mimi niambia wasichana wangu, ukizaa ije. Tutaonaniaga hivi. Kama nitakusaidia huko huko.
Tunafanyiwa nini? Alafu mnakuja kucheza kwa kiwanja yetu. Hiyo ni madharau bwana.
Mimi niambia wasichana wangu, ukizaa ije. Tutaonaniaga hivi. Kama nitakusaidia huko huko. Lakini kumlelea kwangu azae tena nilete hapo.
Oh yeah.
Ati wajukuu, wajukuu wa nani? Mimi sitaki wajukuu, mimi mwenyewe ni mjukuu. Ai we, ingine mimi hiyo sijaokoka. Hiyo hata sitaokoka. Lakini ukienda vizuri, welcome.
Hiyo ni sawa.
Guy, anyway.
Kama huko kwa bwana yako naweza itisha watoto wakuja. Lakini uzae hapa, uende unateka Mkamba, uende unateka Mjaluo, unateka mwingine Kamkisii, hata naangalia haka nikapia kazi.
My God.
Kabo. Akataka murubwa kaka. Huyo ni mimi sasa. Si Mungu. Hiyo si mambo ya Mungu. Mungu achana naye, yuko mbinguni, mtakutana huko. Hiyo ni yangu. Sababu kama uko na wasichana, huyo akiona umekubali huyu mwingine, huyo mwingine hataogopa kuleta mtoto. Umeharibu kizazi chako.
That I can't accept that.
Sawa? Umeharibu. Hiyo ni upendo, lakini umeharibu. Nyinyi watu wa university, mndu wachane na sisi. Achane na sisi. Hapa you have nothing to do. Mkija hapa mpige magoti na mlie. No matter who you are. Hata ofisa wa polisi ukija hapa, hiyo kofia utolee pale. Silete kiberebere yako hapa. Usije hapa na uniform. Niambia ule anakujaga hapa, don't come here with uniform.
Kwa nini?
Ukija hapa na uniform na attract watu wote wanakuona. Kama wanakuja kunishika njoo nayo. Lakini ukija toa, kama una koti weka juu. Kofia wacha kwa gari. Kama una gari tafuta kapipa bag uweke. Ndio usitumike na shetani kusumbua watu.
Who did this to us?
God have mercy upon
Huyu amekuja, ng'ang'a amekuja kushikwa. Anangojea ng'ang'a huyu. Sasa wao ukija na uniform na mawe tatu hapo, watu wanasema leo ng'ang'a anaenda. Vile nimeona walikuwa watatu. Sasa utafika nyumbani ugojee breaking news kama nimeshikwa.
My God.
Sasa ofisa mkikuja kujeni na nguo za, kuna wale maofisa wa hapa siku hizi amehamishwa, amepelekwa sijui Thika, Mwea somewhere there. Ni wa JSU, ni mkubwa koreli mkubwa. Ukiingia ofisi yake huwezi ukaamini, na akija hapa huwezi kujua yeye, huwezi.
Kenya tofauti na kuandamana, kumbe kuna vitu mnajua, mnaona mbali. Mliona kabisa haya mashindano hakuna sehemu mnafika, mkanunua tiketi mapema mje kufurahia boli. Karibuni bwana, baadaye sisi tuna mchezo wetu mapema mmeshatoka. Kumbe mliona mbali, mliona kesho kwamba sisi kama Wakenya hakuna sehemu tunaenda, kwa tumeamua tununue tiketi zenu ili mradi tuje kuwashangilia nyie mabingwa. Na sisi ni mabingwa kama mnavyoona, eh? Nyie mapema tu dakika za mwishoni mnakuja kutolewa. Lakini ndugu zangu bwana, nawashukuru sana, mnaona mbali, hicho kitu cha kuwapongeza Wakenya.
Nguvu moja ndio hiyo, ndio hiyo.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
One time. Kwa hiyo karibuni sana, mmetolewa, tumebaki sisi. Mlionunua tiketi njoeni. Si mmenunua tiketi nyie au sio nyie? Ni nyie? Okay, karibuni sana kwenye mchezo wetu. Sisi baadaye tuna kipengele na sisi tunaenda fainali. 14 bora, 14 supu. Karibu na tiketi zenu jamani. Nyie ni majirani zetu pia tunataniana. Hiyo ni katika sehemu ya utani. Nimalize kwa kusema top shota, top shota.
Hatuwezi ibiwa, tunafanywa nini? Alafu mnakuja kucheza kwa kiwanja yetu. Hiyo ni madharau bwana. Mtu amekunyang'anya bibi, anakuja nayo kwa nyumba yako, anamkula kwa kitanda yako. What is that? That is bullshit. Are you getting me right, young man?
Getting you right.
Are you getting me right?
Getting you right.
Getting you right. I'm talking the fact.
So unaona
Unajua, hebu angalia. Mtu amekuja amekunye grab bibi yako. Amekumleta kwa nyumba yako, amelalisha kwa matrimonial bed. Ananyorosha kwa matrimonial bed. Anampatia mimba kwa matrimonial bed. Anazalisha yeye kwa matrimonial bed. Hatukubali bwana. Ndio maana huyu kijana anaitwa William Ruto, Baba Salim, huyu mzee wangu. Mzee wa mtaa. Baba Salim alifanya kitu ya maana sana. Baba Salim alienda kwa pili Europe. Sasa hiyo anaenda Europe, baba ameenda China. Unaona? Sasa hiyo unajua walienda wakaweka G7 meeting.
Baba ako ng'ambo.
Baba Salim na baba wakaweka G7 meeting. Wakaambia hao watu sasa chenye tunataka tunaomba rematch.
Rematch.
Rematch. Are you getting me right?
Between what and what?
Between Djibouti na Kenya yenye iko tarehe 29. Itakuwa hiyo itakuwa. Sonko pia akafanya bidii akaenda ku African Union kuleta hiyo rematch.
Na hiyo ya TZ na Kenya wanaomba friendly match.
Sisi tunataka president wa TZ na president wa Kenya wapewe mechi, wapeane mechi. Ndio wapewe friendly match. Hata kama ni ngumu, hata kama ni nini, shauri yao, bora ni friendly ya Noah.
Match.
Hakuna na tena ifanywe hapa Kenya. Inafanywa Uganda kwa Museveni. Museveni ndiye anasupervise. East Africa.
Museveni
ukipeleka South Sudan wanaweza kuwa president wetu. Are you getting me right?
Getting right.
Sasa hii rematch kati ya Suluhu na William Ruto. Rematch.
Unajua nimekaa hapa nikipiga piga job, alafu naangalia angalia mtandao hapa, naona hawa jamaa wanajiita wabongo, wanajiita watu wa Samia. Na waangalia vile wanaongea mbaya kuhusu Harambee Stars, wao sijui hatujui ball, sijui ball tunacheza sijui ni negative, wao sijui mafans tunajaza kwa kiwanja, sijui ni mafans hawana tiko. Wanaongea tu vitu mingi hapa. Wajua mahali tunaweza anza kufananishana na Watanzania ni mambo ya mashindano ya Kiingereza na Kiswahili. Na hata hiyo Kiswahili tunaijua kuwashinda ya kusoma, wacha hii yao ya kuongea. My friend, tukija kwa football, yani tumeonyesha kitu nyie hamwezi fanya hata muende wapi. Hiyo Yanga na Simba yenu peke yake ndio mnaweza mkatuongelesha hapo kiasi. Lakini kwa national team mmeshindwa hata kushabikia timu yenu ya taifa vile mnashabikia hii Yanga yenu na Simba. Mmeshindwa kujaza uwanja, my friend. Na sisi tunaijaza, wako na tikoa wana uwanja imejaa. Yaani hiyo ndio Kenyan style. Alafu pia mjue game ya kwanza Watanzania, mjue game ya kwanza tulicheza na DR Congo, bingwa mara mbili tukamtandika. Tukacheza na bingwa wa COSAFA ambaye ni Angola tukamtandika. Tukacheza na Morocco, mtu ambaye alienda kombe la dunia, my friend, akamshangaza Cristiano na watu wake. Alafu sisi tumecheza naye tumemtandika. Sasa sisi kama tunaweza piga watu wakina Cristiano, my friend, tumeingia ligi different na Tanzania. Hatufai hata kuongeleshana kabisa. Sisi sasa ni kusema tunataka Spain, tunataka watu wazito wazito ndio tukutane nao. Sasa hizo ndio timu nataka kucheza nazo. Hii chani kiisha, hatutaki tena kucheza na timu ambao ni level chini ya UEFA, sijui ma CONMEBOL, CONCACAF, huko ndio tunataka. Si mambo ya kucheza na wabongo. Na mjue tunawataka nyinyi. Kwa nusu finali, hii robo finali hata hatuwataki.